Mheshimiwa Naibu Spika, tunaimarisha shirika la ndege la Tanzania ATCL. Serikali imeendelea kuimarisha shirika la ndege Tanzania ili liweze kutoa huduma bora za usafiri wa anga kwa abiria na mizigo yake ndani na nje ya nchi. Serikali kufikia kipindi cha Novemba 2020 hadi Februari 2025 ilitumia trilioni 1.49 kununua ndege 7, ambapo ndege 6 ni za abiria na ndege moja ni ya mizigo. Ununuzi wa ndege hizo umelifanya shirika kuwa la jumla na ndege 10 kuwa na jumla ndege 16 ambazo zimeimarisha na kuongeza safari za ndege za ndani na nje ya nchi. Hivi sasa shirika la ndege Tanzania limeongeza safari za ndege kwenda nje ya nchi, ambapo ndege zake zinasafiri kwenda Johannesburg, Afrika Kusini, Guangzhou nchini China, Mumbai, India, Lubumbashi, DRC, Lusaka na Ndola nchini Zambia, Harare nchini Zimbabwe, Dubai kwenye Falme za Kiarabu, Nairobi nchini Kenya, Entebbe nchini Uganda, Bujumbura nchini Burundi, Moroni Komoro, na hivi karibuni itaanza safari za moja kwa moja kutoka Dar es Salaam hadi Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mheshimiwa Naibu Spika, ongezeko la ndege limechangia pia kuongezeka kwa idadi ya abiria wanaohudumiwa kutoka abiria 822,232 kwa mwaka 2021 hadi abiria 3,818,567 Februari 2025. Mizigo kutoka tani 2567 mwaka 2021 hadi tani 5730.48 Februari 2025. Kadhalika, mapato yetu yameongezeka kutoka shilingi bilioni 254 mwaka 2021 hadi shilingi trilioni 1.5 Februari 2025 mwaka huu.